Ninachukua fursa hii kuwapongeza waandalizi wa kikao hiki ambacho kimeandaliwa hususan kwa kumenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo langu ilikuwa ni kuwa nanyi, lakini kwa sababu ambazo hazikuweza kuepukika, nawasiliana nanyi kupitia kwa teknolojia. Na nimeulizwa nilichokoze na nilichangie swala nzima la demokrasia ili tuwe katika hali ya kujiuliza kama kwamba demokrasia inaeleweka katika dunia nzima kwa njia moja, au demokrasia za Kiafrika lazima ilandane na demokrasia za nchi za Ulaya. Hili ni swala nyeti mno, ni swala ambalo limejadiliwa na wasomi wengi tu, limejadiliwa na wanaharakati, limechambuliwa na wengi, lakini itakuwa ni vizuri tujikite kwa historia ili tuielewe barabara na pia tuelewe historia ya bara la Afrika. Sote tutakumbuka ya kwamba nchi za Kiafrika ambazo tunazizungumzia kwa hivi sasa ni nchi ambazo zilibuniwa na nchi za Ulaya. Tutakumbuka ya kwamba katika miaka ya 1884 na 1885 nchi za bara la Ulaya zilikutana jijini Berlin kule Ujerumani kwa minajili ya kugawa nchi za Kiafrika. Na harakati hizo zilikuwa zimefanyika kwa misingi ya kiuchumi, kwa kuwa lengo la nchi hizi, iwe ni Ujerumani, iwe ni Ufaransa, iwe ni Ureno, iwe ni Ubelgiji, iwe ni Utaliano, iwe ni Ufaransa na nchi zinginezo, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wana fursa ya kumiliki mali asili katika nchi mbalimbali za Kiafrika. Hivi kwamba nchi hizi zilibuniwa hususan kuhakikisha kwamba nchi hizo zimetawaliwa kimabavu na vile vile rasilimali zao zimenyakuliwa kimabavu. Historia hiyo ni historia ambayo imezungumziwa kwa kina siku nyingi tu, kwa hivyo sitachukua muda mrefu kulizungumzia. Kilichoko ni ya kwamba baada ya nchi hii za Kiafrika kushikwa na kutawaliwa kimabavu na kwa njia ambazo hazikulandana na demokrasia jinsi tunavyoieleza hivi sasa, kilichoko ni ya kwamba wanaharakati katika nchi mbalimbali za Kiafrika walijitolea kama wahanga ili kuhakikisha kwamba tumerejesha uhuru wetu. Wengi tu akiwemo Rais mstaafu na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliivalia njuga swala hili la kuhakikisha kwamba Waafrika wamejitawala na hadhi zao zimerejeshwa. Tutakumbuka ya kwamba kulikuwa na wanaharakati wengi tu katika sehemu nyingi za Kiafrika na wote walishirikiana kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika zimerejesha hadhi. Na historia inatueleza ya kwamba wakati ule, hata wakati ambapo wanaharakati walikuwa wakishiriki katika vita hivi dhidi vya ukoloni, kilichoko ni ya kwamba nchi nyingi tu ambazo zilikuwa zinatawala hazikuwa na lengo la kuruhusu nchi za Kiafrika zijitawale. Utakumbuka ya kwamba katika nchi mbalimbali kulikuwa na vita. Katika nchi ya Kenya kulikuwa na vita, katika nchi ambazo zilikuwa zinatawaliwa na Ureno, iwe ni Msumbiji, iwe ni Angola, iwe ni Guinea Bissau, kulikuwa na vita vikali na watu wengi wakapoteza maisha. Hatimaye lakini walisalimu amri, na alitukumbusha mwanaharakati na mwanasiasa shupavu wa nchi ya Ghana Kwame Nkrumah ya kwamba mkoloni atatupa mamlaka, Lakini kwa njia za kinyemela atahakikisha kwamba amehifadhi kile ambacho alikuwa amekishika. Akasema ya kwamba njia mojawapo ambazo watazitumia ni kuwa na sera ya ukoloni mambo leo. Na hivi sasa ninapozungumza tuko katika hali ya ukoloni mambo leo, kwa kuwa tukiliangazia swala hili la uhuru lazima tujiulize, tuna uhuru wa kisiasa kwa kuwa tunawachagua viongozi wetu, tuna wimbo wetu wa taifa, tuna bendera, tuna kauli mbiu, vitu ambavyo vinatueleza kama kwamba sisi ni mataifa huru. Lakini katika nyanja ya uchumi kilichoko ni ya kwamba bado tunaelekezwa kutoka katika nchi mbalimbali, iwe ni nchi za Ulaya au ni Uchina kwa hivi sasa. Kwa hivyo swali ambalo tunalihoji hii leo, je, demokrasia ni nini? Na tunapolizungumzia swala la demokrasia lazima tujikite katika mantiki fulani na tujiulize ni nani anayeeleza demokrasia. Nchi za Kiafrika katika siku za mwanzoni na katika siku za enzi za viongozi wa awamu ya kwanza akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walikutana jijini Addis Ababa, Ethiopia, mwezi wa 5 tarehe 23 hadi 25 kwa minajili ya kusisitiza umuhimu wa umoja. Na viongozi wote waliohudhuria wakati ule walikuwa viongozi 32, wote walisisitiza ya kwamba ni jambo la muhimu kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika zimeungana kisiasa na kiuchumi ili kujikinga dhidi ya harakati za wakoloni na wakoloni mamboleo kuvuruga nchi hizo ambazo zilikuwa zinaibuka tu kutoka katika lindi la ukoloni. Walisisitiza. Mwalimu Nyerere alipoulizwa kuzungumza alisema hivi: hatukukutana hapa kwa minajili ya kujikumbusha kwamba umoja ni kitu muhimu. Umoja ni muhimu. Ikiwa sisi wa Afrika na nchi hizi za Kiafrika zitajikinga dhidi ya harakati za wakoloni mamboleo ambazo zinalenga kutuvuruga sisi, hatuna budi kujiunga, na kujiunga huko kutatuwezesha kujikidhi kisiasa, kijamii na kiuchumi, alisema Mwalimu Kambarage Nyerere. Na wengine pia walisema, alisema Nkrumah wakati ule, tukumbuke ya kwamba mkoloni habadiliki. Anachofanya mkoloni ni kubadilisha mbinu, na mbinu anazozitumia hata akibadilika ni kuhakikisha ya kwamba ametudhalalisha na kutunyanyasa. Kwa hivyo hatuna budi sisi kama Waafrika kutambua ya kwamba lengo letu litatimizwa tu ikiwa tutajikinga na kujilinda dhidi za harakati hizo, alisema Kwame Nkrumah. Na wengine wakasema, wengi tu. Na mtakumbuka ya kwamba swala ibuka wakati ule ni ya kwamba ilikuwa mojawapo ya maswali ambayo yaliibuka wakati ule ni ya je, tubadilishe mipaka? Na kulikuwa na mikutano chungu nzima. Mwaka wa 63 kulikuwa na mkutano kule Addis Ababa kama nilivyosema. Mwaka 64 kukawa na mkutano kule Cairo, Misri. Baadaye kukawa na mkutano mwaka wa 65 kule Accra, Ghana. Wakahoji wanasiasa wale, wakahoji, je, Harakati za kubadilisha mipaka kutakuwa na vurugu za ajabu, na wakoloni hawa ambao pia ni wakoloni mambo leo watafurahi mno, kwa kuwa vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Basi wakakubaliana ya kwamba tuvihifadhi mipaka hii, lakini tuvihifadhi ili tukilenga kujiunga na umoja wa nchi huru za Kiafrika. Wakati ule ilibuniwa ikiwa kulikuwa na dhana ya kwamba hatua spesheli zitachukuliwa kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika zitaungana. Lakini sote tunatambua ya kwamba kulikuwa na tofauti za kifalsafa, tofauti za kimaono, tofauti ambazo zilichochewa na kurutubishwa na wakoloni mamboleo, kutukumbusha ya kwamba kulikuwa na tofauti. Nchi ambazo zilikuwa zimetawaliwa na Wafaransa wakaambiwa nyinyi ni tofauti na nchi ambazo zilikuwa zimetawaliwa na Uingereza, na nchi ambazo zilikuwa zimetawaliwa na Ubelgiji pia wakakumbushwa hivyo, na nchi ambazo zilitawaliwa na Wareno pia wakaambiwa hivyo, na kukawa na tofauti hizo za mwanzo. Na kile ambacho viongozi hawa ya awamu ya kwanza walikuwa wakikilenga wakati ule ni kuhakikisha kwamba wamejenga mataifa ambayo yatakuwa na umoja. Umoja ilikuwa ni njia mojawapo ambayo walieleza ya kwamba itaviwezesha nchi hizi kujiendeleza kisiasa na kiuchumi na pia kudumisha amani. Nchi nyingi, nyingi za Kiafrika ni nchi ambazo kama nilivyosema hapo awali zilibuniwa kule Berlin, Ujerumani, na katika nchi moja utapata ya kwamba kuna makabila chungu nzima. Ukienda katika nchi ya Nigeria kwa mfano utapata kuna makabila yasiyopungua 500. Ukienda katika nchi ya demokrasia ya Kongo utapata labda kuna makabila yasiyopungua 500.